Watoto, ulipewa karama ya kufanya kazi ya Mungu yoyote ndani ya kanisa, ya kupiga kinanda, ya kupiga kidari, ya kukoropa, nayo ni karama, ya kufanya kazi mingi sana zote za mkanisa zenye unajua kazi za Mungu. Ukapewa ile karama, ukakamata ile kazi, ukaiacha, ukaendelea na ulimwengu na dunia. Umekufuru Roho Mtakatifu, unakufuru Roho wa Mungu. Ni heri usingeliitiwa Mkristo, afadhali mara 10 unabakia mpagani, kwa maana kuko batu biko banajingiza mukazi ya Mungu na hawataweza. Kuko batu biko banaingia mukazi ya Mungu kimbelembele, kiyuluyulu. Anaingia juu aliona wengine banaingia, anakia kufundisha juu wengine walifundisha, anakia kufanya kazi ya Mungu juu aliona ile kifukutu kifukutu, me ndani mwake hayakamata decision, ndani yake hayakubali kuachilia. Hapana kufanya kazi ya Mungu kama hauyakubali kuachilia, kwa maana kumtumikia Mungu kuna matatizo. Kumtumikia Mungu kuna shida na matatizo, ni kuna kupanda milima na mabonde. Kumtumikia Mungu kuna machozi. Kumtumikia Mungu kuna kulia, kuna kudharauliwa, kuna kupigwa, kutemewa mate, kuvuliwa manguo. Katika kumtumikia Mungu kuna matatizo, haiko raha enye utakutana kumtumikia Mungu. Ndio maana bengi wanaingia ndani ya neno la Mungu, bakawaza watapata raha mkazi ya Mungu, bakakuya juu ya kupata heshima na watu. Akajua nikikuwa mtumishi wa Mungu watu wataniheshimia, nikikuwa mtumishi wa Mungu nitakuwa tajiri. Akawaza njoo gisi iko. Wakati aliingia mkazi ya Mungu akakutana na matatizo, akakutanana na maprobleme na matusi, akaacha kazi ya Mungu. Ni heri usingeliweza kuingia katika kazi ya Mungu na hautakubali kuachilia. Msiwaze hii kazi ya Mungu ni ya muzaa. Msiwaze hii kazi ya Mungu tunaingia ndani ni ya hivi hivi tu. Kama huyaitwa na Mungu, hapana kufanya kazi ya Mungu. Kama Mungu hayakuita, na kushauria mama yangu, mtoto wangu, wewe mwenye uko na unataka kufanya kazi ya Mungu, wewe mwenye uko na shauku ya kusema na mimi nataka nimtumikie Mungu, na mimi nataka nifanye kazi fulani. Kama huyaitwa na Mungu, usikubali kufanya ile kazi, acha. Ni afadhali uikale kuban bakufundishe, uikale pale, ukwe Mkristo wa simple, ukwe Mkristo wa kusikia neno lako, unalitenda, unarudia kunyumba. Parapora kukamata muzigo ya kazi ya Mungu, unatangaza vita na shetani na hautaweza kuachilia, hautaweza kuvumilia. Kwa maana kumtumikia Mungu kuna mambo manene batoto yetu. Utavumilia benye upashe kuvumilia, utafanya benye upashe kufanya juu ya kazi ya Mungu. Na kama huyaitwa na Mungu, usifanye kazi ya Mungu. Batu bengi balianza kazi ya Mungu bakarudilia munjia juu ya matusi. Bengine balianza kazi ya Mungu baliacha kazi ya Mungu juu ya babwana. Bengine balianza kazi ya Bwana wakaiacha juu ya babibi yabo. Bibi anamkosesha amani, Bwana anamkosesha amani, akarudilia matope, akarudilia tena kule. Twende kusoma katika kitabu cha Waebrania, tusikie hatari gani yenye Bwana anasema. Yesu anasema nini? Tusikie Yesu anasema nini katika kufanya kazi ya Mungu na kuiachilia. Uikale na unaijua mtoto wa Mungu, share video. Uikale na unajua Mungu anasema nini juu ya kurudi nyuma, kwa maana mulishaona ni kawaida kawaida. Unakamata kazi ya Mungu inakuwa sa vile kalanga, unaonja kalanga unatupa, unawaza ni mutore, unasema munionje mutore, unaenda musoko munionje munionje, unawaza kazi ya Mungu wanaionjaka, kazi ya Mungu waonjake, kazi ya Mungu waonjake sawa kalanga. Kazi ya Mungu haiko ya muzaa. Musiwaze batu bote banakuwa batu ya Mungu, batu ya Mungu haiko batu bote ndio banamtumikia Mungu. Munasikia tu ushaona mtumishi wa Mungu alishatia mabiju, alishatakata, anakuwa sio nini. Unasikia tamaa wewe ya kuingia mkazi ya Mungu. Ulishamuona na magari. Mtumishi wa Mungu iko anasema anavala karvante, anavala koti, anangarangara, anavala kiatu kia $500, anakuwa na gari ya bei, anakuwa hivyo mpaka unasema na mimi nitakuwa pastor, na mimi nitakuwa pastor, na mimi nitakuwa mjakazi. Haujua wala mtumishi kwenye iko analala na kwenye iko anashinda. Unamuona nje tu, unatamani kufanya kazi ya Mungu. Ukifika katikati unaiachilia. Kama hujaitwa na Mungu, hapana kufanya kazi ya Mungu. Ninakuambia mtoto wa Mungu, kokote kuliko unanisikia, na ndio maana ukishare video, Mungu akubariki, akuonekanie, kwa maana kuna kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu ni kuachilia.
Ukitaka kumtumikia Mungu achilia. Twende kusoma katika kitabu cha Waibrania. Tusikie weye mwenyewe ulishamtumikia Mungu, ulijitangaza kumtumikia Mungu kisha ukaacha. Tusikie Mungu anasema ni hatari gani? Hatari gani iko kwa bale batu bote baliofanya kazi ya Mungu na bakaiacha. Kuwa makini mtoto wa Mungu, Yesu anakuya, hukumu inakuya. Twende kusoma katika kitabu cha Waibrania. Ni Waibrania, kitabu cha Waibrania ngapi? Tunaenda kusoma katika kitabu cha Waibrania 6. Waibrania ngapi? Tunasoma katika kitabu cha Waibrania 6. Kamata kitabu kyako, kamata Biblia yako pale, fungula Waibrania. Waibrania 6 mstari wa ngapi? Nikipenda nianzie yulo, lakini nitaanzia hapa juu nisikue mrefu. Nikisema nianzie kusoma hii maneno yote tutakamata muda mrefu. Mungu akubariki Idite, I know. Na hiyo unapasha kushare mtoto wangu. Neema, neema she pale neno la Mungu. Kavira Josephine. Kavira. Hiyo jina mimi nayakosa, mimi naijua. Yusta ndugu, Mungu awabariki sana. Karibu. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Waibrania 6 mstari wa 4. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maana hao, haleluya, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanya ushirika wa Roho Mtakatifu. Munasikia neno la Mungu sinasema. Kwa maana hao walishakwisha kupewa nuru. Balisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanya washirika wa Roho Mtakatifu. Ulishabatizwa mu maji mengi. Ulishabatizwa mu maji mengi. Ulishaonja nuru, ndio kisi wanasema hapa. Maana hao walishakwisha kupewa nuru. Nani mwenye alishapewa nuru? Nani mwenye alipewa nuru? Wewe mwenye ulishabatizwa mu maji mengi wanakubatiza. Ulishamkiri Yesu kwa Mwokozi wa maisha yako. Wewe mwenye ulishaokoka. Ulishaokoka, ushamtumikia Mungu, huko unafanya kazi ya Mungu. Unabatizwa, unamkiri Yesu kwa Mwokozi wa maisha yako. Unapewa nuru. Unapewa nuru. Nuru ni Yesu Kristo. Nuru ni mbingu. Ulishapewa mbingu. Sikia kisa anasema, na kukionja kipawa cha mbinguni. Na kukionja kipawa cha mbinguni. Kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu. Uko nani weye? Weye uko nani? Mungu anakufanya mshirika wa Roho Mtakatifu. Ukibatizwa unamkubali Yesu kwa Mwokozi wa maisha yako. Ulishapewa kipawa cha mbinguni, ulishapewa ushirika wa Roho Mtakatifu, ulishapewa nuru ya mbinguni, ulishapewa nuru, mtoto wa Mungu. Ulishaonja kipawa cha Roho Mtakatifu, ulishaonja. Banduku tuko tunaonja, hatuyafika, hatuyakula. Ulishaona sasa mama anaenda kumafika kupiga chakula. Wakati tunaenda kupiga chakula, unasema ngoja nionje kama chumvi inafika. Si vile watoto ya Mungu, unakamata kimamio unatia kasupu hapa. Unafanya hivi, usikilize. Pale unafanya nini? Unaonja. Wakati unaonja, unaonja, unasema usikie kama iko butamu. Unaonjaka me hauyakula chakula. Unaonjaka hauyakula ile nyama ulipiga. Unaonja njo supu, bado hauyakunya supu. Ulionja tu usikie kama chumvi inafika. Njo gisi tuko tunatilia ushirika na Roho Mtakatifu. Anasema tulishapewa kipawa. Kipawa cha Roho Mtakatifu tulisha kionja, sema tulishapewa, kwa maana hao walishakwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanya washirika wa Roho Mtakatifu. Ulishafanya ushirika wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaanza ishi ndani mwako. Roho Mtakatifu anaanza lala na weye. Roho Mtakatifu anakuwa anakutembelea saa yote. Roho Mtakatifu anaanza sema na weye. Sikia, tunaendelea. Tunaendelea 5. Na kulionja neno nzuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo. 6. Yo Yesu wangu tusamee. Sikia sasa wewe mtumishi wa Mungu, mwenyewe ulishafanya kazi ya Mungu unaiacha. Mulishaanza kuona kazi ya Mungu inakuwa sa vile kalanga. Mnakuwa mnaonja kazi ya Mungu kuionja sa vile mutobe musoko.
Unaitumika leo unaiacha, ilishakuwa mateatre. Kazi ya Mungu inakuwa ya kuzarauliwa, banaingia banaicheza chezesha, banaitobanga tobanga, banatoka banaingia tena, baimbaji wanaichezea, banaiacha tena, banarudia. Kazi ya Mungu unaikamata sawa yako. Sikia laana yenye unapata, sikia laana yenye Mungu anasema. Kuwa makini mtoto wa Mungu, kuwa makini na kucheza kazi ya Mungu. Kama uyaitwa usifanye kazi ya Mungu. Muko mnacheza na kazi ya Mungu. Yesu anasirika, Bwana anasirika, iko analia machozi. Muko mnacheza na moto, muko mnacheza na benye micheze wake yako. Sikia gisi anasema hapa, wewe mtumishi wa Mungu ulishafanya kazi ya Mungu sawa kalanga, unaifanya sasa vile uko unaionja onja, unatumika kazi ya Mungu unaiacha. Sikia gisi anasema hapa, tunasoma 6. 6 anasema hivi, aseme hivi, ngoja nianzilie hapa kutano. Na kuonja neno nzuri la Mungu, na kuonja neno nzuri la Mungu la Mungu na nguvu za zamani zijazo. Tunasoma 6. Wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu. Munasikia? Musikie sasa kisi Mungu anasema. Mungu ni wa kuogopewa, Mungu ni wa kutetemesha. Wakati unasikia neno la Mungu, tetemeka, ogopa. Sikia gisi anasema. Weye mwenyewe ulishabatizwa, ulishafanya kazi ya Mungu, ulishatangaza mimi niko pastere, niko mama mjakazi, niko mwimbaji, unafanya kazi ya Mungu. Sikia neno la Mungu gisi linasema, liko boga sana. Sikia gisi anasema, kama hukukuna yua leo ujue kama ulishahukumiwa na bado. Sikia gisi anasema, mwe wenye mlishafanya ushirika wa Roho Mtakatifu, ulishakuwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakuwa anasema na wewe, ulishafanya mshirika wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu alikuwa anaanza ongea na wewe, unamkamata unamtupa nje, unaanza fanya maisha yako ya kidunia, unaanza rudilia tena mambo ya dunia, unaacha ile wokovu, unaacha Roho Mtakatifu. Sikia malipo yako yenye Mungu atakulipa. Wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu. Anasema hivi, kama ulishabatizwa, ulishaitwa Mkristo, ulishaonja kipawa cha mbinguni, balisha kupatia nuru ya mbinguni, kisha ukaiacha ile kazi ya Mungu ulikuwa unatumika, ukaiacha, ukaitupa. Neno la Mungu linasema hivi, sikia sasa venye Mungu anasema atakufanyizia. Anasema hivi, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata kama watatubu. Anasema hivi, hata kama unatubu haiwezekani tena ufanyiwe upya. Tuangalie sasa batumishi bangapi balishaacha kazi ya Mungu, balikuwa banaitumika tena, Bakristo benye balibatizwa tena benye baliitwa, baimbaji bangapi walikuwa wanamtumikia Mungu abaimbake tena. Hatari ya kurudia nyuma, ya kuanza kuacha kazi ya Mungu. Hatari ya kumtumikia Mungu unaacha. Hatari ya kutangaza mimi naacha hivi tena unavirudilia. Tunaendelea. Wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu. Neno la Mungu linasema haiwezekani tena wakufanye upya, hata kama utatubu haitawezekana tena. Muache mahubiri za kuwapakala mafuta, kwa maana batu wa siku ya leo banakuwa banatafuta maandiko ya kuwafurahisha. Batu wanakuwa wanatafuta maandiko ya kuwapendeza pendeza tu. Batu wapendi tena maandiko ya kuwalumiza, buko maandiko humu. Biko tafuta maandiko za mafaida faida. Utabarikiwa, utafanya nini? Mungu atakupigania. Munakatala kuhubiri mafundisho, maneno yiko mu Biblia yenye inamfaidia Yesu Kristo. Munaanza tafuta mafundisho ya kufaidia batu. Faida yako tu ndio kunatafuta mu Biblia. Haupendi kutafuta faida ya Yesu Kristo. Njo batumishi ba leo, njo makanisa ya leo. Batumishi ya leo banaanza tafuta mavesi humu mabitabu. Banatafuta mavesi humu Biblia. Mavesi gani? Ya faida yabo tu. Habatafute tena faida ya Yesu Kristo. Habatafute tena faida ya mbingu. Habatafute tena faida ya kuokoa roho za Bwana. Ni kutafuta tu mavesi yenye yanafanana na tamaa zetu. Tutaendelea kusoma. Anasema hata kama ukitubu hautafanya upya tena. Lakini biko banakwambia Mungu ni wa rehema. Hey, hey, Mungu ni wa rehema. Mungu ni wa rehema. Biko na pakala pakala mafuta, munabakia munaogelea mu mazambi. Munamuona Mungu ni tate yenu, ni shangazi yenu. Munamuona Mungu ni kawaida kawaida.
Juu biko banabapakala mafuta, munaenda kumakanisa banabapakala mafuta, banakatala kubapatia mavesi ya kuwatoa kwenye muko mukamugeukia Mungu. Biko banapatia mavesi tu ya mafaida faida tu ya kufaidia mwili. Tunaendelea. Wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata watakatubu. Kama unaanguka tena, kama unaanguka tena, kama unaanguka tena katika zambi, ukibatizwa, unamkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, ulishalapana wewe na zambi. Kama ulikuwa malaya, hautafanya tena bumalaya. Kama ulikuwa mwizi, hautaiba tena. Kama ulikuwa msema bongo, hautasema bongo tena. Kama ulikuwa mlozi, hautafanya tena bulozi. Kama ulikuwa unafanya nini, vyote unaviachilia, vyote unaviachilia, unakuwa mpya. Bwana Yesu anabeba mizigo yako yote, zambi zako zote, uliuaka watu, ulitoa mamimba, ulifanya nini, vyote ukaviacha, ukaanza kumtumikia Mungu, ukavala kitambala kizuri, ukavala manguo ya kujisitiri, lakini tena ukakamata na ukaanza kuongea na Roho Mtakatifu, ukafanya ushirika wa Roho Mtakatifu. Lakini wakati miezi iliendelea, ukakamata vile vitu ukavirudilia tena, ukarudilia pantalo, ukarudilia bulozi, ukarudilia bumalaya, ukarudia tena kutoa mimba na ulikuwa ulishafanya upya. Neno la Mungu linasema hata kama unatubu hautafanyiwa upya tena. Aseme hata kama utatubu hautafanyiwa upya tena. Jiulize sasa, tangu ulibatizwa ulisharudilia vingapi benye ulikatalaka kule? Kwa maana nasema mtu akiwa ndani ya Yesu anakuwa kiumbe kipya, unakuwa mpya. Sasa weye unarudilia tena ile matapishi. Kule zamani wakati wa ujinga ulikuwa unatoa mamimba, na leo tena ulishabatizwa, unakuwa mshirika wa Roho Mtakatifu, unaanza tena ile bumalaya, unaanza tena kutoa mamimba, unaanza tena kusema bongo, unaanza tena kunywa madawa ya kulevya, unaanza kuvuta mabangi, unaendelea kunywa tena pombe, unaanza kufanya tena hivi. Anakwambia hata kama utatubu tena hautafanya upya tena, yako inaisha. Ndio maana tuwe makini, ndio maana Biblia inasema ni wachache wataingia mbingu. Ile njia ni ya watu wachache, haiko batu bengi wataingia mbingu, haiko batu bengi watanyakuliwa. Kwa maana batu bengi biko wanawaza biko wanaenda mbingu, biko wanarudilia machafu na wanaenda mukanisa, balisha batiziwa na bumalaya, balisha batiziwa, balisha pokea Roho Mtakatifu na kuwabalana na kukunya mapombe, mabangi, masigareti, mabitu vya bila maana, na huku wanajiita Wakristo aseme tunaenda mbingu. Neno la Mungu linasema hata kama unatubu hautafanyiwa upya tena. Mimi uko nasema nitatubu. Nitatubu hata nishabatiziwa, nishafanya zambi, nitatubu tu. Neno la Mungu linasema nini hapa? Hata kama utatubu, hautafanyiwa upya tena. Unakuwa mtu wa kutupa mumoto. Unakufuru Roho Mtakatifu. Bwana Yesu anakupatia roho yake. Unaanza ishi ndani mwake. Anaanza lala na wewe, anasema na wewe. Kisha unamkamata unamtupa nje. Unatia tena mambo ya shetani ndani mwako. Unabalana tena, unafanya bumalaya tena, unasutulana tena, kiburi tena, unafiki ni wewe tena. Unavurudilia mambo ya shetani tena. Unakamata ule roho alikuwa ashakuwa nafasi yako, unamtosha, unamtupa nje. Unasema nirudi yangu kudunia. Ole wako. Neno la Mungu linasema hata kama utatubu hautafanyiwa upya tena. Umeshakufuru Roho Mtakatifu. Tunaendelea. Anasema aye, aseme wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata watakapotubu. Kwa kuwa wamsulubisha Bwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kufezehi kwa kadiri. Tunarudilia tena. Kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfezia kwa dhahiri, kwa dhahiri. Unasikia? Anasema wakati unarudilia tena kule, unamrudisha Yesu kumsalaba. Unamrudisha Yesu kumsalaba, unamvula manguo tena, unamvalisha tena taji la miiba. Unarudilia nini tena, mtoto wa Mungu? Ulikuwa mwimbaji, uimbake tena. Mama, ulikuwa mtumishi wa Mungu, ufanyake tena kazi ya Mungu. Hautoake tena sadaka, hautoake tena cha kumi. Ulisema unaacha makeup, unarudilia tena makeup mama. Ulisema makeup ni ya mubaya, ukatangaza wewe peke ukasema makeup ni ya mubaya, mahereni ni ya mubaya, kuvala pantaloni ya mubaya, unabirudilia tena. Neno la Mungu linasema hata kama utatubu hautafanya upya tena.
Juu ya nini kumrudisha Yesu kumsalaba? Njoo gisi anasema hapa. Njoo gisi wanasema hapa. Wanasema tena, niturudie tena hapo. Wanasema nini? Tena hata watakapotubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu. Munamsulubisha tena, munamuvula manguo tena, munamuvalisha tena taji la miiba, munamutemea tena mate. Wakati unarudilia matope, unamrudisha tena Yesu kumsalaba. Haleluya! Kwa maana alikufa kwa ile dhambi yako. Ulifanya bumalaya, Yesu akakubali kubeba mizigo yako, akakubali kufa, akakufanya upya, ukakuwa mtakatifu, akakupa nuru, akakupa mbingu. Kisha tena unarudilia ile matapishi tena, anasema hivi, unamrudisha tena kumsalaba, unamvula manguo. Dada yangu, uko unamvula Mungu kunini? Yesu huku unamvula manguo kunini dada? Aseme huku unamvula manguo, unamvalisha tena taji la miba, unampiga tena fimbo. Aseme unamfanya, unamrudisha tena mara pili, kwa maana amesha kusalimia, aisha kusamea ile ya mbele. Ile wakati ulikuwa uyamjua Yesu, ile wakati ulikuwa mpagani, ile wakati ulikuwa wakati wa ujinga wako, ukafanya mambo mengi pasipo kujua, lakini ukafanya upya. Yesu akakubali kubeba mizigo yako, akakubali, akakubali, akakubali. Kisha tena unarudilia, unarudilia tena mabaya, unarudilia tena umalaya, unarudilia tena kiburi, unarudilia tena mambo ya dunia. Anasema unamrudisha msalabani. Ingelikuwa heri mama yangu, sijui mimi nitakwambia nini, lakini sitabadilisha neno la Mungu. Neno la Mungu linasema hata kama utatubu hautasamehewa tena, kwa maana umemkufuru Roho Mtakatifu. Anasema hata kama utatubu hautasamehewa tena, hautafanyiwa upya tena. Ndio maana mbele niliwaambia hapana kuingia mkazi ya Mungu kama hujaitwa. Kama Mungu hayakuita, hapana kuingia mkazi ya Mungu, kwa maana kumtumikia Mungu haiko muzaa, haiko muzaa kumtumikia Mungu. Mungu ni wa kuogopa. Mungu anatetemesha. Mungu ni mtu, ni kitu kia ajabu, haiko kya kuingia ingia tu. Ndio maana unaingia unabatiziwa, huku kunafanya bumalaya wa kificho, uko pastere, kuna balana balana banamuke, uko mjakazi unaingiza ingiza wanaume, uko mtoto mwanamke muimbaji, huko unakulana kulana na wenzako waimbaji, munafanya bumwere were were buwere were were, munawaza Mungu awaone. Yesu analia, anasema munamrudisha kumsalaba, munamvula tena manguo, analia, anatoa machozi. Ndio maana analia, kanisa langu liko buchafu, kanisa langu linachafuka. Yesu iko analia, anasema kanisa lake linachafuka. Dada, magharibi ya leo jiulize, nini enye ikina kufanya leo unamvula Yesu manguo? Huku unamvula Yesu manguo tena kunini? Unampiga tena, unamvalisha tena taji la miba, unamchoma tena mkuki kunini tena? Enye ulikuwa ulishaacha tena unarudilia buwerewere, unarudilia tena buwerewere. Na Yesu alikuwa alishakufa juu yako, akabeba misalaba. Anasema hata kama unatubu. Ndio maana watoto ya Mungu bengi bataenda jehanamu, na bengi habatakubali injili ya kweli. Inauma. Injili ya kweli inauma. Injili ya kweli haiko muzaa, haiko batu yote wanaweza kuipenda, kwa maana wakati inakuya haikuyake kufanya mazuri, inakeka kupasua mioyo na kubomoa bomoa na kukatakata. Wakati neno ya kweli inakuingia inakupasulaka, kwa maana anasema neno la Mungu ni moto, ni mpanga, ikikuingia na kupasule na kuacha vipande vipande, hauwezi kuipenda. Ndio maana niko hapa mie, ukiniona mie utanichukia, lakini usinione mie, muone Yesu Kristo anakupenda. Ndio maana nakuonya magharibi ya leo, ukiniona mie utanichukia kubure, orke mie niko nakuonya, ninasema neno la Mungu, hapana kuniona mie. Usibebe tena ingine mzigo ya zambi, mwambie Baba nisaidie, Baba nisaidie, nimesharudi nyuma, Baba nisaidie, Baba nisaidie. Piga magoti, mwambie Bwana. Hata kama utapiga magoti, sikia gisi anasema haiwezekani tena kufanya upya, hata kama unatubu. Yesu anasema hauta, kwa maana umeshamrudisha tena msalabani, umesharudia litapishi. Alikufa limoya, aliteseka limoya, akabeba mizigo yako yote, kisha tena ukairudilia, unamdharau, unadharau Roho Mtakatifu, unadharau ile nuru yenye alisema alikupatia. Unafanya ushirika na Roho Mtakatifu, unakatala. Tunaendelea kusoma. Anasema hapa, kwa kuwa wasulubisha mwana wa Mungu mara ya pili. Mnasikia? Mnamsulubisha mara ya pili. Anasema haiwezekani tena usamehewe.
Anasema haiwezekani tena ufanye upya gisi alikufanya mpya. Ulikuwa na mazambi, tulikuwa na mazambi, tulikuwa tunafanya buwerewere, buwerewere, buwerewere. Kisha leo mimi nakia lia, Baba nisamee, Baba ananisamee na nikubali, ananifanya upya, ananitosha na uzalimu wangu wote na uchafu yangu yote, ananiosha. Kisha mie ule narudilia tena vile vile, mimi namdharau Mungu, ninamheshimia Mungu. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, tunaendelea kusoma. Kwa nafsi zao na kumfezia kwa dhahiri, maana nchi inayoinywa mvua inayoinyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa, hushiriki baraka zitokazo kwa Mungu, bali ikitoa miiba na magugu hukatiwa na kuwa karibu na laana, ambayo mwisho wake ni kuteketezwa. Munasikia? Ambao mwisho wayo ni kuteketezwa. Amen, amen. Amen, amen. Tunasoma tena kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro. Twende kusoma maandiko, watoto ya Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro, musikie hapa, niko tu juu ya watumishi ya Mungu. Niko juu ya watumishi ya Mungu. Wewe mlifanya kazi ya Mungu kaiacha. Yesu anasema haiwezekani tena. We mwenye ungali unamtumikia Mungu hauyarudia nyuma. Endelea kukamata njia yako, kwa maana ukipima kurudia nyuma hawatakusamee tena, hata kama utatubu. Unaona Esau aliuzishiaka mdogo yake mkubwa juu ya chakula. Sasa aliuzishaka mkubwa wake juu ya chakula. Wakati alitaka tena, ngoja tutasoma ile fasi. Wakati alitaka tena mkubwa wake murudilie, ilishindikana. Haikuwezekana tena. Waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro 4 mstari wa kwanza. Tunasoma kwa jina la Yesu. 4 mstari wa kwanza. Tunasoma kwa jina la Yesu. Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile. Kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Tangu sasa musiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu. Munasikia? Bali tusiongeze kuishi katika tamaa za wanadamu. Tamaa za wanadamu. Banadamu biko na tamaa. Kwanza tuseme banadamu, ba mama. Ba mama tuko na tamaa ya kupitiliza. Tuko na tamaa ya kupitiliza. Sikia gisi anasema hapa. Sikia gisi Yesu Kristo anasema hapa. Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile. Kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Tangu sasa musiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu. Anaambia banani? Anakuambia wewe mwenyewe kunajiita Mkristo. Anakuambia wewe mama mwako unavaa kitambala ushasema niko Mkristo. Anasema usiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu. Lakini uko Mkristo nusu, uko Mkristo kipande, uko mgulu moya nje ingine mgulu ndani. Unapenda vya dunia na unampenda Yesu. Unamchanganya. Yesu achangiwe na chochote. Mungu achangiwe na lolote. Anasema achana na tamaa za wanadamu. Kwenye wanadamu wanaenda wewe usiende. Penye wanapigania wewe usionekane kule. Usionekane kuma fete zao, usionekane kuma vitu vyao vyenye havina maana. Anasema tamaa za wanadamu usionekane kule. Iko naambia nani? Iko nakwambia wewe mama mjakazi, wewe muimbaji, wewe Mkristo, wewe mtumishi wa Mungu, wewe evangeliste. Mungu iko nakwambia njoo wewe. Muachane na tamaa za wanadamu, mwe wenye mko na Roho Mtakatifu, mwe wenye mko na ushirika wa Roho wa Bwana. Munalala na Roho Mtakatifu iko ndani mwenu. Wewe uko nani? Mungu anakupatia Roho Mtakatifu. Mie niko nani leo mimi nasimama hapa? Nilikuwa mwenye zambi, nilikuwa nanuka zambi, nilikuwa mchafu mie. Lakini Bwana Yesu amekubali kufa juu yangu, akachukua msalaba, akajitwika juu yangu, bakamuchoma mkuki, bakamutemea mate juu mie mama Liliane, juu mie mama liniona ni kwa gisi niko leo. Kisha mie nirudilie ile uchafu tena. Kwa jina la Yesu. Baba niwezeshe, sitaweza mie peke.
Unasikia kisa anasema tutoke katika tamaa za wanadamu, musiendelee katika tamaa za wanadamu. Iko naambia wewe Mkristo, wewe mwenyewe uko na roho wake, wewe mwenyewe alishakupatia karama, alishakupatia roho wake, anakwambia achana na tamaa za wanadamu. Mnataka Mungu aseme mulugha gani? Mnataka Mungu aseme mulugha gani? Neno lake humu mko sauti yake iko anaongea, sisi yake sauti ya Mungu unataka uisikie wapi? Ukiichunga sana utaisikiaka. Soma neno la Mungu utasikia Mungu iko anasema na wewe. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Twende kusoma tena katika kitabu cha Waibrania. Ni Waibrania hii ni si nani? Hii Waibrania ni ya bongo, hii haiko hako, mbona niliandika mbaya? Mimi naye gisi naandikaka mie. Macho yenyewe haionake hii. Nitakuwa naandika mavitu wenyewe. Waibrania, tunasoma katika tena kitabu cha Waibrania. Waibrania ngapi? Ya, msishangale hapa nishaandika Waibrania, niliandika sijui kama niliandika. Tunasoma kitabu cha Waibrania 10. Waibrania 10, tufungule katika kitabu chetu kwa Waibrania 10. Tuko tunasema na Bakristo leo na batumishi ya Mungu. Wewe uko unajiita Mkristo. Niko naenda kwa kanisa. Niko naenda huko. Niko naenda huko, niko Mkristo, niko Mkristo. Sikia Mungu anasema siku ya leo, sauti natoka mbingu. Anakuambia siku ya leo, sikiliza. Usicheze na Mungu, Mungu haiko wa muzaa. Wewe ukirudilia matope yako, ujue kama hautasamehewa tena. Muache watumishi wa Mungu kwa pakala mafuta, unabakia mna relax, mnakatala kutengeneza maisha yenu, biko na pakala pakala mafuta, banabambia Mungu ni wa rehema, banabadanganya. Banabadanganya. Mungu ni wa rehema wakati unapiga magoti, ukimrudisha kumsalaba, anasema hata kusamehe. Ukimrudisha mara pili unampiga fimbo, unamvula manguo tena, umelaaniwa. Mtu akiona uchi wa baba yake amelaaniwa. Sasa wewe kuna mvula Yesu manguo tena anabakia gisi iko, gisi alizaliwa, umelaaniwa. Tunasoma Waibrania 10. Waibrania 10:30. Waibrania 10:30. Ya 30 mpaka 39 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru. Unasikia? Kumbuka wakati ulishakutia nuru. Kumbuka siku za kwanza. Ndio kisi banasema hapa, lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mulipokwisha kutiwa nuru, mulistahimili mashindano makubwa ya maumivu, pindi mulipotwezwa kwa mashutumu na ziki, na pindi muliposhirikiana na wale waliotendewa hayo. Maana muliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mukakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu muna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkisha kufanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Lakini wenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Munasikia hii neno inasema hapa, usome Waibrania 10:32 mpaka 39. Unasikia gisi hapa banasema, sitarudilia ko tena juu tusibebe muda mrefu. Unasikia gisi banasema hapa, maana aseme hapa, mulifurahi tena kwa furaha, mkanyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu muna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Kumbuka wakati ulibatizwa. Kumbuka wakati uliokoka, ile siku ya kwanza ndio yenye Mungu iko anakukumbusha hapa. Kumbuka ile wakati ulikiri, ukasema tangu leo mimi naachana na ulimwengu, tangu leo mimi namfuata Yesu. Ukakubali kuacha vyote, ukakubali kutupa vitu vyote, ukakubali kuacha ulimwengu na mambo yote ya dunia, tena kwa furaha. Ndio anasema msipoteze ujasiri wenu, mubaki mnashikilia kile kenye muko nacho, mubaki mnakishikilia. Amen, amen. Tuko tunasoma maandiko kisha tunamaliza. Waibrania 12 mstari wa 7, fungu la kitabu kyako. Waibrania 12 mstari wa 7, tunasoma kwa jina la Yesu. Ni kwa ajili ya kurudiwa. Haleluya. Sikia sasa batoto ya Mungu. Batoto ya Mungu, we mwenyewe uko unatukana usiku na mchana. Bana kufundisha huko unatukana batu. Haupendi kuonywa. Bakiwaonya, oh, don't judge me. Don't judge me. Bakikwambia acha hiki, oh, biko banakuhukumu. Hakuna mwenye atakuhukumu. Habatakosa kukuonya, aseme biko wanakuhukumu. Kila mtu mwenye alishashindwa, kila mtu wote mwenye hana business na Mungu, ukimuonya anakuambia acha kunihukumu. Kwa maana hana ule roho wa Mungu, hana Roho Mtakatifu. Hana Roho Mtakatifu, njoo maana mpenzi kuonywa. Mtu akikwepa kumwambia muache hiki, mnatukana ule mtu mwenyewe anabambia. Na haiko ule mtu, ni neno njoo kinabambia. Hamupendi kuonywa, hamupendi wawaonye, hamupendi wawakaripie. Juu ya nini? Munapenda wapakale pakale mafuta. Mutaukosa ufalme wa milele, mutamkosa Mungu kwa maana mpenzi kuonywa. Ni mtoto gani mwenye kukuwa anaonywa na mama yake? Mtoto gani mwenye kuonywa na baba yake? Mtoto gani mwenye kupigwa fimbo na baba yake? Mtoto gani mwenye kuonywa hata kwa masomo? Mwalimu anapiga mtoto fimbo juu ya nini? Kwa maana kamate akili. Ule mwalimu akumpiga ule mtoto asema anamchukia, anampiga kwa maana kuwe na akili. Haleluya. Lakini leo wanakupiga fimbo, unasema don't judge me. Banakupiga fimbo, muache kutuhukumu. Muko mnatuhukumu hukumu. Mwe njo matakatifu. Mnajiona mwe njo matakatifu, muko mnatuhukumu. Hauna roho wa Mungu. Wakati unasoma ile neno, sikia gisi Mungu anasema, weye mwenyewe kuna katala kuonywa. Soma katika kitabu cha Waibrania 7. Waibrania 12 mstari wa 7. Soma usikie wa mtu mwako unakatala kuonywa. Bana kuonywa kuna sema don't judge me. Utatoa hesabu. Jesus is coming. Yesu anakuya. Kubali kuonywa mtoto wa Mungu. Kubali kukaripiwa mtoto wa Mungu. Njoo utaifanyikisha ile njia. Sikia gisi Mungu anasema kwa mweye benye mko mnakatala kuonywa. Mko mnasema biko bana hukumu. Sikiliza hapa. Tunasoma kwa jina la Yesu. Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili. Mungu awatendea kama wana. Mungu awatendea kama wana, maana ni mwana yupi? Ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Ndio kisi Yesu anauliza. Basi kama mkiwa hamna kurudiwa ambako ni fungu la wote, ndipo mumekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Unasikia kisi neno la Mungu linasema? Anasema muko watoto ya haramu. Kila mtu wowote mwenye anakatala kurudiwa ni mtoto wa haramu, sio mtoto wa halali. Aseme mama liliona huku natutukana. Soma kitabu usikie kisi neno linasema. Ninasema maandiko kisi inaandikiwa. Banasema wewe uko mtoto wa haramu, ninyi wala si wana wa halali. Aseme kuonywa ni batu yote banapaswa kuonywa. Mtoto gani Mungu anauliza hapa? Ni yupi aliyerudiwa? Ase ni yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa ambako ni fungu la wote, ndipo mumekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wawili walioturudi, nasi tukawastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi? Maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vema wenyewe. Ukipenda sasa kuendelea utaendelea, mimi sitaendelea juu ya muda.
Haupendi kurudiwa, haupendi kuonywa. Bakimwambia muache hivi, aseme muko mnatuhukumu. Don't judge me. Neno la Mungu linasema kila wote anakatala kuonywa ni mtoto wa haramu. We mwenyewe unatoa ile neno kusema muko mnatuhukumu hukumu, mwenjo watakatifu. Banakwambia acha hivi ni vibaya. Acha kutukana na matusi. Acha kuvala uchi. Acha kufanya hivi, unasema muko mnatuhukumu, msitujaji. Neno la Mungu linasema uko mtoto wa haramu. Hauko mtoto wa halali, hauko mtoto wa Yesu Kristo, uko mtoto wa baba yako Shetani. Njoo mnakatala maonyo. Nani mwenye hakuonywa na baba yake? Nani anaweza katala maonyo? Neno la Mungu linasema nimpendaye ninamrudi. Anasema nimpendaye ninamrudi. Nimpendaye ninamrudi. Twende kusoma katika kitabu cha Wathesalonike. Wathesalonike kama Wathesalonike. Tusome katika kitabu cha Wathesalonike. Tusome pale tusikie Mungu anasema nini. Mungu mnakatala kuonywa. Yesu anakuya, kubali kuonywa, kubali kupigwa fimbo. Wakati mtumishi wa Mungu anasema acha hiki, kubali. Kubali kuonywa, na kama hautakubali usiseme mubaya, funga kinywa yako. Funga kinywa usiseme, kwa maana yale maneno utarudisha pale yatakuhukumu. Njoo moto, njoo makala itakuingia katika kichwa chako, njoo moto itakulunguza. Ni afadhali uikale kimya, usimutukane ule mtumishi wa Mungu, kwa maana ule mtumishi wa Mungu hakujiita yeye peke, anasema ni maandiko. Kisha unamtukana, utalipa mara saba mara saba. Tusome katika kitabu cha Wathesalonike, tusikie anasema nini. Mwe wenye mpenzi kumrudi Bwana, haumpendi kumtumikia Mungu kwa kweli na haki, haumpendi, hamupendi, hamupendi. Hamupendi, mulishapenda mabaya kuliko kupenda mema. Munapenda kufanya mabaya kuliko kumpenda kufanya mema. Ha? Tunasoma katika kitabu cha Wathesalonike. Twende kusoma, tufungule kitabu chetu. Wathesalonike ngapi? Niko nafanya haraka haraka watoto wetu. Wathesalonike ngapi? Tunasoma katika kitabu cha Wathesalonike. Wathesalonike 2. Wathesalonike 2 mstari wa 10 tunasoma kwa jina la Yesu. Wewe mwenye upendi kufanya, unakatala kufanya mema, kazi yako ni mabaya na mabaya. Kazi yako, roho yako ni kuwazia watu wengine mabaya. Roho yako ni ya kuweka batu mu roho yako. Roho yako ni ya kuweka batu mu maprizo. Roho yako inayala watu, inayala marankine, inayala chuki, inayala kiburi, inayala unafiki. Sikia venye Mungu anasema. Wewe mwenye upendi kuachilia, haupendi kuacha mambo ya dunia, haupendi kuacha dhambi. Sikia venye Mungu anasema. Mungu anasema atakupatia sawa sawa na nia yako, sawa sawa na matendo yako utapewa. Sikia jinsi tunaenda kusoma Wathesalonike 2 mstari wa 10, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. 10 kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, asante Bwana. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, asante Bwana. Tunasoma 10 2 mstari wa 10 tunasoma kwa jina la Yesu. Sikiliza mzuri, mtoto wa Mungu. Haupendi kuacha mabaya, unapenda mabaya kuliko kupenda mema. Sikia gisi Mungu anasema, na katika madanganyo, haleluya, na katika madanganyo, na katika madanganyo, tusome mzuri, na katika madanganyo yote ya uzalimu kwa hao wanaopotea. Katika madanganyo kwa wale wote wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli. Unakatala leo kuipenda ile kweli, unakatala injili ya kweli, unakatala, unapenda injili ya bongo, unapenda injili ya kupakala mafuta, haupendi injili ya kukukemea, haupendi injili ya kukuonya. Unapenda nini? Anasema hapa, wanasema tunarudia amo tena, na katika madanganyo yote ya uzalimu kwa hao wanaopotea. Kumbe kuko batu wanapotea. Haleluya. Kuko batu wenye balishapotea, biko banatembea na magari, biko banavala mzuri, banaonekana nje ni bazuri, lakini balishakapotea zamani, biko banatembelea kumulango wa Jehenamu. Banatembelea kumulango wa Jehenamu. Sikia jinsi Mungu anasema kwa bale batu. Anasema hivi, wanaopotea kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli, wapate kuokolewa. Hawakupenda ile kweli wapate kuokolewa. Sikia sasa venye Mungu anasema. Kwa hiyo Mungu Haleluya. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya kupotea wa uamini uongo. Hey, hey. Munasikia venye Mungu anasema. Anasema hivi, kwa wewe mwenyewe ulishapotea, atakupa tena nguvu ya kuweza kupotea, usiokoke, usipate muda wa kutubu. Jiulize sasa magharibi ya leo, nini yenye unafanya yenye Mungu anasema atakupatia tena kupotea? Kama uko mtu unawaziaka watu mabaya, Mungu ataendelea kukupatia nguvu ya kuwazia watu mabaya juu upotee, usiweze kutubu. Ndio kisa anasema hapa. Ndio kisa anasema hapa, soma mzuri uparudirie. Aseme atawaletea nguvu ya upotevu. Atawaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Bale boti banayala mu makanisa banabiba uongo. Munayala mu makanisa ba pasteri biko napakala mafuta. Munayala mu makanisa bale banabiba uongo. Anasema mulisha kubali uongo, hamupendi ukweli. Sasa juu munapenda bongo, anasema atabapatia nguvu musiweze Yesu wangu, kwani nisome nisiseme bongo. Anasema hivi, musiweze. Kwa hiyo Mungu atawaletea nguvu ya kupotea wa uamini uongo. Atawapatia tena nguvu ya kuendelea muamini ile bongo. Musirudie nyuma. Kwa maana ulishakubali bongo na Mungu atakuongezea nguvu ya kufanya bongo. Nini yenyewe kunafanya? Ukikuwa mtu mubaya, ukikuwa unapenda bumalaya, ukipenda bulevi, ukipenda kuvala buchi, Mungu atakuongezea nguvu ya kuendelea kuvala buchi sana. Juu usiokoke, uendelee kuamini ile maneno ya bongo. Batumishi ya bongo biko napakala mafuta. Mungu anasema atakupatia nguvu ya kuendelea kupotea. Hamuogopi hata neno la Mungu. Mungu anasema kile kyote kenye unafanyaka Mungu atakupatia nguvu. Kumbuka Farao. Farao alimwambia acha wana wa Israeli. Farao acha wana wa Israeli. Farao acha wana wa Israeli. Farao kukwaka anapenda kuacha wale watoto ya Israeli. Hata wakati Yesu alikuwa yatuma Musa. Wakati Yesu alikuwa yamtuma Musa aende kuwaokoa, bado Musa alikuwa hata yazaliwa. Farao alikuwa anakatala. Farao alikuwa anakatala kuachilia wale watoto ya Israeli. Lakini Mungu akamtumikisha Musa. Wakati alimtumikisha Musa aende kuokoa wana wa Israeli, akamwambia Musa, uende mwambie Farao aachilie watoto yangu watoke kule. Batoke kule kutumikia bakuye huku kwangu. Farao akakatala. Farao kapigwa vipigo 10. Bakamupiga vipigo 10 juu aachilie wale watu. Wewe unawaza hata kama Mungu alikuwa anampiga Farao vile vitu, vile mavipigo. Wewe unawaza mwenye alipatia Farao nguvu ni nani? Mungu ye peke ndio alimtiaka Farao roho ya nguvu asibaachilie wale watoto. Ndio maana msicheze na Mungu. Msicheze na Mungu. Mungu yuko anasema anaokoa watoto yake kule. Kisha tena yeye ndio mwenye anampatia tena Farao roho ya nguvu asiachilie nani? Asiachilie watoto ya Israeli. Ndio maana Mungu ni mtu wa ajabu. Mungu ni wa kuogopewa. Mungu hawezi kumuelewa. Mungu haeleweke. Yeye ndio yuko anasema tuokoke. Anasema hapendi hata mtu mmoja apotee. Anataka sie wote tuingie mbinguni. Lakini tena yeye peke mneno lake anasema nini? Atawapa nguvu muamini bongo msiweze kuingia mbinguni. Kuwa makini magharibi ya leo. Sikia venye Mungu anasema, atakupa nguvu ya kupotea. Ukikuwa mlevi atakupa nguvu ya kulewa zaidi ili usiweze kuacha ile pombe. Ukikuwa malaya atakupa nguvu ya kuendelea kufanya umalaya. Ukikuwa Mkristo atakupatia nguvu ya kukuwa Mkristo. Ukikuwa muombaji atakupa nguvu ya kuomba. Maana mtu anaombaka venye anataka. Mungu anajua nia ya mioyo yetu. Anajua mtoto wangu anapendaka kuomba, Mungu atamupatia nguvu ya kuomba. Mtoto wangu anapenda karama za roho, Mungu atamupa karama za roho. Benye unalomba ndio benye watakupatia. Maisha yenye unachagula ndio yenye Mungu atakupa. Benye unachagula saa hii, ukichagula kumtumikia shetani, Mungu hatakuachilia. Mungu hatakuachilia, atakupatia nguvu ya kumtumikia shetani mpaka uende naye mwa ile moto. Wewe unawaza kama unafanya miaka 60, 70, 80 hapa kwa dunia. Wewe unawaza njoo baraka za Mungu? Haiko kukawia kudunia njoo kumuona Mungu. Njoo unawazaka seme nishabarikiwa na Mungu ananipa maisha marefu. Unadanganyika. Hata ufanye miaka 100 haiko njoo kubarikiwa na Mungu. Ulizaliwa, Mungu akapanga maisha yako.
Mungu haiko kigeugeu. Mungu ukizaliwa tu anakupatia huyu mtu ataishi miaka 50, miaka 60. Hata ukwe kiwelewele, hata ukwe mwenda wazimu, Mungu hatatoa ile miaka yenyewe alishakupatia. Ndio maana mnaona kabinda wazimu balabala banaishi na banazeeka. Ndio maana mko mnaona watu wenye biko ba crazy banaishi na banaishi. Juu ya nini? Juu Mungu alimpatiaka wakati angala anazaliwa, akampangia maisha yake, utaishi kwa hii dunia miaka 60, miaka 90, miaka 80. Ukishaipewa, hata ukwe kiwerewere, hata ukwe mwizi, hata ukwe Freemason, Mungu akikupa ile miaka utaishi nayo. Lakini usidanganyika aseme oh, nishakuwa na miaka tunaishi sie, hatukufake sie, wengine wanakufaka, Mungu anatubariki. Unadanganyika. Unadanganyika. Juu kule jehanamu wazee wataenda, bajene. Tunasoma Petro wa kwanza. Tunasoma Petro wa kwanza 1:12, 15. Tunasoma Petro wa kwanza kumi na ngapi? 15. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Anasema hivi, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, mwenyewe aliwaita ni mtakatifu, nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Katika mwenendo wetu wote tuwe watakatifu, kwa maana mwenye alituita ni mtakatifu. Amen, amen. Tunaenda tena kusoma Petro wa pili 2:20, nawaza na njoo verse itakuwa ya mwisho. 2:20. Amen, amen. 2:20. Wa pili 2:20 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. 2:20 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. 20 kwa wapi? Tunasoma kwa jina la Yesu. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafuko ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Lakini imetukia kwao sawa sawa na ile mizali ya kweli, mbwa ameyarudi matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kungangaa matopeni. Munasikia neno la Mungu? Mweye mulishapewa nuru, mulisha yakimbia machafuko ya dunia, ulishakimbia makeup, ulishakimbia kuvala pantalo, ulishakimbia bumalaya, bulevi, ulishabukimbia, ulishabitupa. Unakuwa Mkristo, ulikuwa mulevi, hauko tena mulevi. Ulikuwa kubunyumba wa deuxième bureau, ulishakabuacha. Ulikuwa msema bongo, usemake bongo tena. Ulikuwa mulozi, ulishaacha bulozi. Ulishaacha mambo ya dunia yote, busutwa, kwenda kuwafumu, kuuzisha madawa ya kulevya, kuvuta mabangi, vyote uliviacha ukaokoka. Sikia gisi Mungu anasema, na njoo vesi yangu ya mwisho. Sikia gisi anasema, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafuko ya dunia, haleluya, kwa kumjua Bwana Mwokozi, haleluya, haleluya, Bwana Mwokozi Kristo, kama wakinaswa tena, kama ukinaswa tena mtoto wa Mungu, kama utanaswa tena kwa ile bumalaya yako, kutoa mamimba, kuiba vitu vya watu, kuchonganisha watu, bunafiki ni weye, kiburi ni weye. Kama ukinaswa tena na ulikuwa ulishainawa mikono, unaachana, unasema mimi naokoka, ninamrudilia Mungu, unaacha kuvala buchi, unaacha kwenda mumaklabu, unaacha vyote. Anasema kama utanaswa tena kwa vile, sikia gisa anasema, ukinaswa tena, sikia gisa anasema kama ukinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Wasingalijua jina ya haki. Naenda narukia. Maana ingekuwa heri kwao, haleluya, ingelikuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Anasema ingelikuwa heri usingelitiwa Mkristo, ingelikuwa heri usingeitiwa mtumishi wa Mungu, ingelikuwa heri usingelitiwa mjakazi wa Bwana, ingelikuwa heri wasikuite mwimbaji, wasikuite evangeliste, kwa maana ulikuwa ulishaacha mambo ya ulimwengu kisha tena ukairudilia. Anasema hali yako ile ya mwisho itakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza, kwa maana ingelikuwa heri usingelijua ile kweli. Afadhali ubakie mpagani, njo kisi niliwaambia mbele tena, ni afadhali kubakia mpagani kuliko kuijua ile kweli kisha ukaiacha, kuliko kuonja kipawa cha mbinguni kisha ukaacha, kuliko kumtumikia Mungu kisha ukaacha, kuliko kurudilia vitapishi. Tunaendelea. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mizali ya kweli. Haleluya. Mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe. Anasema imbwa imerudilia vitapishi vyake mwenyewe. Ukikuwa mtumishi wa Mungu, ukikuwa umebatizwa maji mengi, ikikuwa uliacha vitu vyote ukamkubali Yesu Kristo, ukarudilia mabaya yako, Yesu Kristo anakuita uko imbwa. Uko imbwa. Kila mwanarudilia vitapishi ni imbwa. Unarudilia makeup uko imbwa. Unarudilia mapantalo uko imbwa. Unarudilia vitu vyote uko imbwa. Ndio neno la Mungu linasema. Anasema tutasoma kwa jina la Yesu 22. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mizali ya kweli. Imbwa imerudilia matapiko yake mwenyewe. Aseme imbwa imerudilia vitapiko wenyewe. Na nguruwe iliyooshwa imerudia kunganga. Ulishaoshwa na damu ya Yesu Kristo. Yesu anakuita uko nguruwe, uko imbwa. Mama aliniona iko natutukana. Soma maandiko. Gisi inaandikiwa tutaisoma vile vile bila kuficha, bila kufanya nini. Mie ni nani nikatale kusoma maandiko yenye inaandikiwa? Haiko mimi nakuita imbwa. Kama unajua huko imbwa, acha kurudilia vitapishi. Acha junguruwe banaikogeshaka mai. Bakishaikogesha mai nguruwe inarudiliaka tena kujivuruga mu matope. Na balisha ikogesha banduku. Banaikogesha inarudia. Sa Mungu anakufananisha wewe na nguruwe. Mungu anakufananisha wewe na imbwa. Wakati unasema sitakuwa nakunywa tena pombe, unairudilia. Sitakuwa natia tena makeup, wewe unaanza kuitia makeup kwa mbalimbali. Unakamata pudre unapakala, unakamata mama Irene unavala, mapudre matilo maruji bezeko unapakala. Mungu iko anakuona anasema uko imbwa unarudilia vitapishi, uko nguruwe unarudilia vitapishi. Mungu anakufananisha na nguruwe. Kila mwenye anarudilia vitapiko, kila mwenye anarudilia zambi yenye alikatala, unarudilia kutoa mamimba, unarudilia kusema bongo na ulikuwa kushavikatala. Anasema anakufananisha na imbwa, anakufananisha na nguruwe. Anasema ingelikuwa heri usingelijua ile kweli kisha ukaiacha. Munamrudisha Yesu kumsalaba. Kila siku tunamrudisha Yesu kumsalaba. Mungu anakufanyiaka sawasawa na mahitaji yako wenye unafanyaka. Kila kazi yote unafanyaka, kila wenye unataka, kila tamaa yako yenye uko nayo, ndio wenye Mungu anakutumikia, anakufanyiziaka. Mungu hawezi kukupatia nguvu. Kila mtu anaombaka, Baba, Baba nisaidie, Baba nisaidie Baba kwa hii kazi niko nafanya Papa, nisaidie Baba niweze kupata nguvu ya kuomba, niwezeshe, nipe nguvu Papa, nipe nguvu Papa ya kuomba, nipe nguvu ya kusoma neno la Mungu. Jua mimi naomba Mungu anipe nguvu ya kusoma neno la Mungu. Jua mimi naomba Mungu anipe nguvu ya maombi. Ni juu njoo venye biko ndani mwangu, njoo venye mimi nataka, njoo tabia yangu ya kusoma neno la Mungu. Tabia yangu ni ya kuomba omba, tabia yangu ni ya kusoma soma. Sasa kama ni tabia yangu, ninamwambia Baba nisaidie kwa hii tabia yangu yenye niko nayo, nipe nguvu. Sasa na wewe ile tabia yako ya umalaya uko nayo, uko unamwambia Mungu nipatie nguvu ya kupotea, nipe nguvu ya kupata mabwana, nipe nguvu nipate bwana wa pesa, nipe nguvu nipate hivi na hivi. Ile ile tabia yenye uko nayo na njoo nguvu yenye Mungu atakupatia. Mungu akampatia Farao nguvu ya wale asiachilie wale watoto wa Israeli. Wewe unawaza Farao njoo alikatalaka kuacha watoto wa Israeli? Haiko Farao. Farao kukatalaka kuachilia wale watoto. Mwenye alimpatia nguvu ni Mungu yeye peke ndio alimpatia ile kiroho kialijiwe asiachilie wale watoto. Juu ya nini? Juu aitiwe Mungu, ukubwa wake uonekane, ajitukuze kwa wanadamu kama anaweza yote. Yeye ndiye kuna fungulo ya kufunga na kufungula, akifunga na nafunga na kifungula na nafungula. Mungu awabariki. Hamjui kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu ni kupenda neno lake. Kumpenda Mungu ni kupenda neno lake. Kumpenda Mungu ni kupenda neno lake.
Hauwezi kusema unampenda Mungu na upendi maneno yake. Jamais. Unampenda Mungu haupendi kusoma neno lake. Unampenda Mungu haupendi kuomba. Unampenda Mungu haupendi kufanya kazi yake. Haumpendi Mungu, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Amen, amen. Batu biko wanaendelea kufuata mafundisho ya kuwafanya nini? Ya kuwafaidisha tu. Ya kuwapendeza pendeza tu. Mafundisho ya kuwapendeza pendeza tu, mafaida faida tu. Baraka. Mungu alisema hivi. Baraka biko wanatafuta manani? Biko wanatafuta maandiko za kupakala watu mafuta. Baendelee kufanya zambi, baendelee kukoga muzambi. Hakuna maandiko enye iko inatafuta faida ya Mungu. Hakuna faida maandiko iko inatafuta kulumiza roho za watu. Mwache watumishi babaumize, babalumishe juu msipotee watoto ya Mungu. Jehenamu ni hatari watoto ya Mungu. Mungu awabariki sana. Tuache kumrudisha Yesu kumsalaba. Sikia hapa gisi neno la Mungu linasema ya mwisho, na mimi namaliza, nafunga kitabu. Ya namaliza waraka wangapi? Waraka wa Petro. Amen, amen. Sikia gisi anasema hapa. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msaulifu, bali mtendaji wa kazi. Huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Mtu akizani ya kuwa anayo dini, wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu, bali ni hii: kwenda kuwatazama mayatima na wajane katika ziki yao na kujilinda na dunia pasipo mawa. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki mtoto wa Mungu, wewe mwenyewe ulishie neno la Mungu, wewe mwenyewe ulikuwa na mie mwanzo mpaka mwisho. Masoka mjakazi wa Bwana, mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Mungu asikupungukie, ulianza na mimi na unamaliza na mimi. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Tunafika mwisho wa ibada yetu magharibi ya leo. We mtoto wa Mungu, haleluya. Wewe mtoto wa Mungu, wewe ulisharudilia, ulishaacha kazi ya Mungu, unakatala, ulishakiri, unaacha hivi. Niko nachangana na watumishi ya Mungu. Muko munakatala vitu, munavikatala kisha tena munavirudilia. Mungu anakwambia uko sanguruwe, banaikogesha kisha banairudisha, inajirudisha tena matope. Mungu anakufananisha na imbwa, anakufananisha na nguruwe. Mungu kama unaweza kukatala vitu tena unavirudilia, imbwa njoo inatapikaka tena inakula, nguruwe banaikogesha tena inarudilia matope. Juu ya nini mko mnakatala hivi vitu ni vibaya kisha tena mnavirudilia? Vile vile venye uko unarudilia vitakukosesha ufalme wa milele. Utakosa kale kadogo tu kenye uko unakamata, kale kale keko unasema nakakamata tu kadogo kadogo kayuluyulu, utakosa ufalme wa milele. Mungu haiko shangazi yako, iko tate yako. Mungu hazihakiwi. Anasema ukirudia nyuma, njoo neno ya leo, siku ya leo, hatari ya kurudi nyuma. Hatari ya kurudi nyuma ni kutokusamehewa. Anasema hata kama utatubu hawatakusamehe tena, hautafanyiwa upya tena. Sikia hiyo hatari. Ni hatari sana. Tuwe makini watoto ya Mungu, tusirudilie matapishi, tusirudilie, tusifananishe imbwa. Mungu anatufananisha tuko maimbwa, anatufananisha tuko na mangusa manguruwe. Ase juu tunatubu tena tunavirudilia, tunarudilia tena tunatubu tunarudilia. Batu biko makanisa biko wanabalana, batu biko makanisa na mazambi, batu biko wanahubiri na mazambi na machuki na mabitu gani? Misamaha ya kweli haiko. Batu biko wanarudilia mabuchafu. Muko mnajidanganya, hamumudanganye Mungu.
Tuwe makini batoto ya Mungu, wakati tunaingia kumtumikia Mungu, tumtumikie Mungu, tunakuya sie bote, unajiachilia wewe peke. Kubali kuacha ulimwengu, kubali kuachilia.